Karibu sana msikilizaji, siku njema ya leo, tusogee mbele zaidi, tuendelee kuyasikia haya. Ndugu yetu anaitwa Tunu akishia pamoja nasi. Inawezekana na wewe ni binti hapo sasa hivi upo katika hali ya kumhitaji mtu, unampenda mtu, unampenda mtu katika level za juu sana. Kuna alama fulani umeshaziona kama huyu mtu mwenzangu, mbona kama mimi ananipenda nusu nusu, lakini moyo wako unaona ndo utulivu uko pale. Na unasema labda utakapokuwa naye kimahusiano, kimapenzi, huenda unaweza ukauteka moyo wake. Unawaza hivyo ete. Haya, una nafasi ya kujifunza pia kupitia Tunu leo. Tusogee mbele zaidi. Ndio tukiwa tunaendelea kusonga mbele zaidi, nami niko na good news kwako wewe mpenda vitu vizuri, unapenda vitu classic. Niko na habari njema kutoka Village California. Village California iko hapo Tegeta Wazo, wameandaa bonge moja la party. Hii ni party ambayo na wewe ukishiriki itakuwa bab kubwa. Mimi mapema sana nitakuwepo, maana unaambiwa toka asubuhi kwenye hii party watu tunaanza na supu. Upo hapo ni nini? Ni supu ya utumbo, ni ndizi. Basi tunaanza kusherekea kwa sababu wanasherekea miaka 2 toka kuanzishwa kwake hivi Village California ambayo iko hapo Tegeta Wazo. Jamani, ni Ijumaa, ni kesho tarehe 30, ndo kesho hiyo, kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kuna wale wanaenda mpaka asubuhi, hivyo mambo yatakuwa live live pale, lakini kutakuwa na bendi ambayo itakuwa ikitumbuiza pale. Sisi timu nzima ya EFM tutakuwepo pale kukiwasha, kufanya jambo liwe jambo, na si unajua sisi waga hatuboi. Kwa hiyo tutakuwepo pale pia, wengi watakuwepo jamani, watangazaji mbalimbali utawaona watakuwepo, unaweza ukapiga nao story. Yani unakaa huko maeneo ya Tegeta jamani, yani kesho tukutane pale Village California, tupige hata story mbili tatu, tupige hata picha jamani, kwa sababu tunakuwa tunakutana pale. Mimi nitakuwepo mapema mwenzangu, mimi mapema nitakuwepo pale. Ni sehemu nzuri sana ambayo utakuru, utaenjoy sana. Kuna swimming pool moja bab kubwa yani, alafu kuna mazingira classic ya kukaa, ya kuongea, kuna room nzuri sana yani, kuna kile kitu cha kukufurahisha. Kwa hiyo jamani, ni kesho. Sasa wakati wanatimiza Village California miaka 2 toka kuanzishwa kwake, wana ofa kwa ajili yako. Yani hii ni ofa bab kubwa. Hili ni punguzo maalum la bei kwenye vinywaji, kwenye chakula, kwenye swimming pool na huduma za malazi. Tunazungumza kutakuwepo na punguzo la asilimia 20 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo hili zoezi lilianza, wale ambao wametumia hiyo nafasi vizuri wameenjoy. Kwa hiyo mpaka tarehe 30 punguzo hili bado lipo. Kwa hiyo ukienda kesho pia unaweza ukalala pazuri ukaenjoy. Njoo tusherekee pamoja miaka 2 ya Village California ambayo iko Tegeta Wazo. Kwa mawasiliano, unataka kufika, unataka kuuliza chakula gani, unataka kuuliza kuhusu room, unataka kuogelea, wewe wapigie namba hizi, kamata hizi namba 0759 000 116, 0759 000 116. Iki kiwanja utanishukuru baadaye, pako poa sana, very very classic. Village California Tegeta Wazo anatimiza miaka 2. Tukutane pale kesho mpaka usiku sana, tuenjoy, tufurahie weekend ndo hii. Leo tunasogea mbele zaidi tukisikia hiki ndugu yetu anaitwa Tunu akishare pamoja nasi. Tunu anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Tunu nayakumbuka haya yako, ninapoyakumbuka moyo wangu unaugua sana. Kiukweli moyo wangu unaugua sana, hasa napokumbuka hili zoezi ambalo nilifanya kwa dakika chache. Nataka nikwambie kwa muda mchache sana, nililifurahia kwa muda mchache sana, lakini liliondoa furaha yangu, liliondoa amani yangu, nikajiona kama mimi nina mapungufu, yani ni wapi ambako mimi nina shida na sina mtu wa kunipa majibu. Naamini hii sio kwamba inanikuta mimi tu peke yangu. Naamini binti yoyote anaweza akakutwa na hali kama hii na ukawa na maswali mengi, kwa sababu yule aliyekuwa anakuambia anakupenda wewe, ni mrembo, unavutia sana, atakapokutumia kimwili, mara ghafla anakublock, mara ghafla hajibu meseji zako, mara ghafla anakuambia bwana, tuachane. Lazima utajihoji maswali mengi sana.
Na vipi ukakosa majibu ya hayo maswali? Ina maana moyo unaenda kuugua kwa muda mrefu. Tunu anasema yani nili feel kukata usingizi kwa ghafla, yani sipati usingizi, yani siku sita, kwa sababu nilimtumia message Kevin, nikaambia Kevin, unajua sikuelewi, yani sikuelewi tulivyoongea na vitu ambavyo unavifanya, yani mimi sielewi. Hata hiyo message pia hakujibu. Nilikuwa niko kazini kwenye majukumu yangu ya kazi, nafanya kazi, lakini ninapokumbuka ile swala kwamba nimeenda na mwanaume faraga, tumekaa tumefurahi, na sasa hivi hanipi ushirikiano, hapokei simu na hasemi chochote, nasikia kuugua moyoni. Nakumbuka nilitafuta mazingira ambayo hakuna mtu anaweza akanisikiliza, nikaamua kupiga simu. Awamu hii simu alipokea. Nikamwambia Kevin, please nakuomba usinifanyie hivyo, ninaomba usinifanyie hivyo. Akaniambia nikwambie, katika maisha yangu hakuna kitu nakichukia kama mwanamke mwenye lawama. Yaani wewe ni unalawama. Haya, hebu niambie, unanipigia simu sasa hivi hujui niko kwenye mazingira gani na unataka kuanza kunilaumu? Nikamwambia hapana Kevin. Kevin, unajua mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi, naomba uniambie nini ambacho kinaendelea kichwani mwako, kwa sababu mimi sielewi. Akaniambia siko okay. Nikamwambia Kevin, yani huko okay kuna shida gani? Akaniambia I don't know, sielewi, lakini nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli, unajua siku zile tumekuwa pamoja. Nakumbuka ile Jumapili nimeenda church, jioni yake nilikuwa sijisikie vizuri. Nikamwambia ulikuwa hujisikie vizuri, kuna shida gani? Akasema yani mimi unajua nimejifeel kama nimefeel pain unajua, afu siamini yani kitu ambacho kimenitokea. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia yani nashangaa, yani ninaumwa sielewi, na cheki naambiwa nimepata ugonjwa wa zinaa. Nikasema ugonjwa wa zinaa? Akasema ya nilikuwa naona maumivu, yani nikienda haja ndogo nasikia maumivu, ninajiuliza yani hii shida imetokea wapi? Nikamwambia Kevin, yani umeenda umekuta una ugonjwa wa zinaa? Ugonjwa gani wa zinaa? Akasema yani ndio sitaki tujadili hilo jambo kwa sababu siko okay, unajua siko okay. Ndio najiuliza yani why siku zile sikuwaza hata kusema ni tutafute kinga, I don't know yani, lakini siko sawa, mimi naumwa, nimejikuta naingia kwenye madozi madawa mengi sana, kwa sababu nikaanza kusikia maumivu nikienda haja ndogo, maumivu makali sana. Unaona, na mshikaji wangu ambaye ni daktari nimuuliza, akaniambia kuna mtu umekutana naye ana shida. Jamani, mimi siumwi hata UTI jamani, siumwi jamani, na sina magonjwa yoyote ya miwasho jamani. Nikamwambia Kevin, akasema I'm not, siko okay, naomba, nakuomba sana, nakuomba uniache, naomba uniache kwanza. I don't know kama kuna mtu anaweza akanielewa hiki kitu nasema. Nilichanganyikiwa, mudi ya kazi ilidisappear. Yani mudi ya kazi ilikata jamani, mudi ya kazi ilikata, yani kacha. Nikasema jamani, sasa hiki ni nini? Huyu ananiambia sentence gani? Nikampigia simu. Nikampigia simu huyu rafiki yangu, nikampigia simu nikamwambia yani ni nanili ni niambie dalili za magonjwa ya zinaa niambie. Akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia nataka nifanye vipimo. Akasema vipimo vya nini? Nikamwambia nataka nicheki kama naweza nikabla na UTI au na shida yoyote. Yani nikachanganyikiwa. Nataka nikwambie kuna mtu anaweza akakuvuruga wewe, ukavurugika kwenye kazi, ukavurugika kisaikolojia, yani ukavurugika, yani kanivuruga kazini hapakukalika. Ilibidi nitoke niende moja kwa moja hospitali. Nikaenda jamani, nikapimwa. Mimi nikapimwa, ni majibu yangu yametoka moja kwa moja. Nikamtumia, nikamwambiaje Kevin, Mungu anakuona Kevin, Mungu anakuona Kevin, usinifanyie hivyo. Kama unaona umekuja kwangu unaniona sikufai, niambie tu, kuliko kunipakazia magonjwa ambayo sina. Nimeenda kufanya check up, sina miwasho, sina UTI, sina shida yoyote. Hakujibu.
Yani hivi kuna mtu umeshapatwa na hii hali? Yaani unakutana na mtu anakuambia umemwambukiza magonjwa ya zinaa. Anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Tunu. Tunu anasema ilinifikirisha sana. Nilipata kuongea na huyu daktari ambaye ni rafiki yangu. Niliamua kuwa mwazi kwake. Yaani kwa nini nimepata taharuki, nataka nifanye check up. Aliniambia kama umekutana na mtu una siku 2 3, unaweza ukafanya vipimo. Baadhi ya shida kama umeweza kukutana naye ikakupata inaweza isionekane. Na zaidi alikuwa anazungumza vipimo vya damu na nini, yani akaniambia inabidi labda si, yani kama muda fulani hivi, yani siku moja tu, yani kwamba wewe umekutana na mtu ndani ya saa 24 unataka ufanye vipimo sijui vya HIV vya nini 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 hivyo. Nikamwambia, nikamweka kwa wazi, nikamwambia mimi nimekuwa na, nikisema na mtu wangu hata unaweza usinielewe, lakini ni mtu ambaye tumekuwa tunapendana na mwisho wa siku tukaambiana ukweli. So tukapanga siku tukamiti mahali, nikamueleza namna ambavyo ilikuwa, lakini mtu yule alivyotoka, yani ni kama mtu ambaye hatukuwa tumeongea naye chochote. Akacheka. Akasema nikwambie, umekutana na mwanaume tu muhuni. Yani kuna wanaume wako hivyo, yani anapita mara moja harudi tena, na akibaki labda ana sababu zake za kubaki, lakini wako wanaume wenye karakta kama hizo. Sio wewe kwamba ni mbaya, sio kwamba wewe sio mwanamke mzuri, yani akaniambia ni sio kama anavyofikiria mimi, yani kwamba labda ameona sina shepu nzuri, ameona hivi, yani kuna vitu labda ameviona vimemboa, akasema wala sio hivyo, ni tabia ya mwanaume, wengine wako hivyo. Haijalishi anaweza kukutana na msichana mzuri kiasi gani, lakini yeye kashajiwekea hiyo hulka, hataki kuweka kiota mahali, anapita tu, anapita tu, yani mtu yoyote akisogea anapita. So umekutana na mwanaume muhuni na kashapita. Machozi yananitoka. Yani najilaumu, najilaumu sana, najilaumu sana. Niliumia sana, niliumia na maumivu ambayo niliumia, na sitaki kuona kuna binti tu yoyote anaumia. Inaumiza sana, inaumiza sana. Tunu anasema nakumbuka mimi nilichoona cha maana sana pia ni kubaki tu naugulia haya maumivu. Aliponiambia Kevin kwamba nimempa magonjwa ya zinaa, sikuenda hata mazoezi, yani sikuenda mazoezi, sikuwa na nguvu ya kwenda mazoezi. Na nakumbuka kuna sentensi ambayo aliniambia yule dada ambaye tuko naye hapa church. Aliniambia kuna watu Kevin alipita nao walishindwa kustahimili, walishindwa kustahimili, walihama hadi ushirika. Yaani una nguvu gani za kwenda kuabudu? Yani unageuka hivi unamwona mtu yule ambaye yani hivyo na amekupotezea. Jamani, moyo unaugua sana. Kwa hiyo sikuenda mazoezi. Nakumbuka mwalimu alinipigia akaniambia ni nini Tunu, mbona umekuwa uko down sana, yani kwenye mazoezi umekuwa huji pia kanisani, kuna shida gani? Nikamwambia yani siko sawa. Akaniambia kwa nini? Sisi ni familia, unatushirikisha. Nikamwambia hamna tu, ni mambo yangu ya kazi. Akasema basi tunakuombea Mungu akutie nguvu. Timu kama timu tunakuombea Mungu akufanyie wepesi na kila kitu kikae sawa. Nataka nikwambie huyo Kevin hakunipigia simu. Huyo Kevin hakupokea simu zangu. Huyo Kevin hakujibu meseji zangu toka tulipoongea naye kwamba nimemwambukiza ugonjwa wa zinaa. Mapenzi yanauma, yanachoma, yanachoma moyo isivyo kawaida. Nazijutia zile dakika chache, ule muda mchache, mimi kwangu na ubeba ni muda mchache sana ambao umesababisha haya maumivu. Maumivu niliyokuwa nayapata wakati nampenda huyu Kevin ni nafuu kuliko nayoyasikia sasa hivi. Yani naelewa kuna msichana unanielewa. Ni heri kuachwa na mtu ambaye hajakutumia kimwili, aende zake bwana yule, cheki pua lake kwanza, aende zake. Lakini vipi yule ambaye amekutumia kimwili?
Akakuacha, maumivu yake ni tofauti na yule ambaye hajatumika kimwili. Tunu anasema nilikuwa katika nyakati ngumu sana, niliomba toba, Mungu naomba unisamehe, nisamehe Mungu, maana nimekukosea, nimezini, naomba unisamehe. Nikabaki tu naomba toba, lakini moyo umejaa uchungu, jamani, uchungu. Tafanyaje sasa? Nitafanya nini? Inabidi niende praise team. Nakumbuka siku nikaenda, namkuta Kevin. Maisha yanaendelea kama kawaida. Yani amepita kwenye maisha yangu, amenitupa kama chuma chakavu. Unajua chuma chakavu? Yani nimetupwa kama chuma chakavu mimi. Alafu nikwambie, mtu akikuacha jamani hivi, inauma jamani. Yani ni bora tu mtu mgomwe, mnagombana, mna migogoro, useme migogoro yetu imesababisha tumeachana. Hivi penzi limedumu sio masaa mangapi? Nilienda tu nikawa nimenyamaza, tukafanya pale mazoezi, na yeye nikwambie alivyokauzu alisalimia, Bwana Yesu asifiwe Tunu. Maisha yanaendelea my dear. Wewe ndio umeliwa, wenzako maisha yanaendelea. Wanaangalia sasa hivi nani yuko kwenye platform, nani anajisogeza tena mwingine mtu apite. Nakumbuka siku hiyo tulifanya mazoezi, nikawa niko down, huyu dada akaniambia, Tunu uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Niko sawa. Akasema Tunu, yani umekuwa mnyonge sana, nini kinakusumbua? Nikamwambia hamna kinachonisumbua, niko tu sawa. Akasema sawa. Tukamaliza pale mazoezi. Nikamwambia nataka niongee na mwalimu kwa sababu mimi nitakuwa niko busy sana na mambo ya kazi, naweza nikawa nashindwa kuja kwenye praise kwa wakati. Akasema jamani Tunu, kazi zimekuwa nyingi, Mungu akupe kibali, Mungu akupe kibali jamani, hizi siku za mazoezi upate nafasi hata Jumapili. Yaani umekuwa busy hadi Jumapili. Tunu, unakubali kwenda kazini hadi Jumapili na kati si siku ya Mungu? Namwambia yani hivyo tu yani, lakini naamini tu mambo yatakaa sawa hivyo. Tunu anasema sikutaka kupanda gari ya Kevin, mimi sije kupanda tena gari ya Kevin. Na isitoshe nimekuwa siji pia kwenye mazoezi, siji kanisani, kwa hiyo hivyo yani. Sasa nakumbuka tulikaa na huyu dada ambaye yuko hapa praise team. Nikamuuliza swali. Nikamwambia ulishawahi kumpenda mtu? Akaniambia kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia tu nakuuliza, sisi ni wanawake na tupo katika umri ambao tunatamani kuwa na familia, tupate wenza wa maisha, si ndio? Na wewe si unatamani? Akasema ndio, natamani, na mgoja Mungu anikumbuke. Nikamwambia ya, naamini ni katika eji zetu, hicho ndicho pia tunatamani Mungu atukumbuke nacho. Akasema ya, nishai kumpenda mtu mimi. Nishai kumpenda mtu. Nikamwambia wapi? Akaniambia papa kanisani. Hapa papa kanisani nishai kumpenda mtu. Nilisema mimi nikimpenda tena mtoto wa mtu mimi, yani itokee nimempenda tena mtoto wa mtu. Niko pale nimekaa. Nikamwambia nini kilitokea? Akaniambia unajua mimi nilikuwaga sinywi pombe. Nilikuwa tu binti mzuri, nakwambia ni mwaka zangu niko na napenda Mungu na niko na maisha yangu tu matakatifu. Kilichonikuta. Nikamwambia ni nini? Akasema mimi bwana, kuna mtu alikuja hapa kuja kusali. Kaja hapa na kuambia mkaka. Hivyo si unajua tena tunavoimba watu wanapenda, ukaka kaa anapenda anavoimba. Ananipongeza urafiki nini na nini. Kwa mfano ukiwa na michango yuko mstari wa mbele sana kuchanga kuhusu timu na ile timu yetu. Nini na nini, anajitoa sana. Mwisho wa siku akanieleza kwamba ananipenda. Tumeenda mwisho wa siku penzi letu likaendelea, lakini mimi nikawa na msimamo, sitaki habari za mapenzi kabla ya ndoa.
Lakini akawa analalamika sana, wai nini nini na nini, lakini kumbe huyu kaka ameoa. Kaka ameoa na wana watoto wawili. Nikaambia haiwezekani. Yuko yeye ameoa na watoto wawili. Na mimi nimekuja kugundua kwamba ameoa na watoto wawili. Hapo tayari nilishaingia kwenye ulimwengu wa mapenzi, kwa tunakutana kimwili. Japo roho inaumia kwamba ninafanya dhambi, lakini nasema si ni mwanaume wangu huyu, si atanioa jamani, si ni mwanaume wangu tutaoana. Lakini nikianza kumwambia kwa nini tusiende kwa mchungaji ili jambo tulifanya liwe official, anapenda niende nishinde hapo kwake, na mimi nikawa ninajiaminisha kwamba kwa sababu naenda kwake, so yani hamna kitu kama hicho. Lakini kumbe mwanamke wake yuko mkoani. Na kaka nikwambie, ni muombaji, anasali hatari, mtoa sadaka mzuri. Nikamwambia wewe, lakini bado still nimegundua kwamba ana familia, lakini akana anataka tuendeleze penzi. Tuendeleze penzi, tuendeleze penzi. Nikakataa. Lakini mwisho wa siku baadaye nikakubali. Tumekaa hapa, tumekaa. Yeye siku zote mimi ndo kama kimada wake. Tuko hapa nakwambia, lakini mimi ni kimada. Yaani niko kanisani lakini mimi ni kimada wa huyo kaka. Huyo mwanamke wake alikuwa ameenda huko kwao mkoani, alikuwa anaumwa. Naona anasumbuliwa na maradhi, anasumbuliwa na maradhi, anasumbuliwa na maradhi. Tumeenda tumerudi, yule mama si akafariki. Yaani mke wa huyo kaka sasa akafariki. Alipofariki sasa huyu si ni mwanaume yuko free, anaweza akafunga ndoa. Na mimi si ndio niko nimekuwa kimada wake. Niko hapa kwenye shida, kwa nauguza na mfanyaje na mshauri tunafanyaje, yani tuko pamoja hivyo. Nataka nikwambie, nimefumba macho nimefumbua. Kuna msichana alikuja hapa kanisani. Kaja msichana mpya hapa kanisani. Nakwambia huyu kaka kaenda moja kwa moja kumwambia mchungaji, mimi unajua mke wangu alifariki, kuishi maisha ya dhambi sio kitu kizuri na nini na nini. Sasa sisi penzi letu sisi ilikuwa na mafichoni. Mimi na yeye ndo tunajua na baadhi ya watu wachache ndo tulikuwa tunajua kuhusu hilo penzi letu. Yeye kwa kumpenda huyu msichana, huyo mgeni, yani hajaenda kumueleza hisia zake, kaenda moja kwa moja kwa mchungaji. Nimemwona yule binti 1 2 3, mchungaji akasema sawa, tutafuatilia. Mama yake alikuwa anasali hapa, alihamishiwa mkoani, tutafuatilia. Mwisho wa siku binti huyo aliolewa na huyo kaka. Nikamwambia haiwezekani. Yuko yeye aliolewa na huyo kaka, tena unaambiwa hakumgusa mpaka wanafunga ndoa. Wewe ndio nakwambia, nikaachwa mimi, yani sikuamini, kwa sababu kwanza alinidanganya mara ya kwanza, mara ya pili nikakubali kwamba nimedanganywa, so tuendelee, kwa sababu yule mke wake alikuwa anaumwa, kwa hiyo anashindwa kumtimizia mahitaji yake kwa maradhi yanayomsumbua. Huyu mama kafariki, na ndicho alichokuwa ananiahidi. Unaona, wewe ni mke wangu pia, kwa sababu huyu hanipi vyote vinavyostahili mimi kama mume kutokana na matatizo yake. Haya, Mungu kamchukua, mbona tena anaachwa anaenda kuoa mwanamke mwingine? Tena huyo mwanamke mwingine haja, yani ni zilifanyika process, yani kwa wachungaji wazee wa kanisa, yani kiofficial. Haya, mimi kiko wapi? Hebu niambie sasa, mimi niambie kidonda changu. Niambie kidonda changu. Niliumia sana. Nilimwambia umeniumiza sana. Nikaambia yuko hapa hapa. Yani yuko hapa hapa. Anasali hapa hapa. Akasema aliondoka. Ninavyozungumza ashapata gari na watoto na yule mwanamke. Kwanza akanipotezea. Hakujali lolote, hakujali maumivu yangu, hakujali muda alionipotezea, hakujali lolote. Nikasema yuko yeye. Kwa hiyo na mimi nina experience kuhusu mambo ya kupenda. Vipi, mbona umeniuliza hilo swali? Nikamwambia no, nauliza, naona uoga una maisha ya tofauti kidogo. Akasema ehe, yani sitaki mambo mengi mimi siku hizi. Sitaki mambo mengi, atakaye kuja kanielewa nielewe vile vile anavyonielewa basi, au mambo mengi mimi sitaki. Nikamwambia okay, ni kweli, lakini kuishi maisha yako ni jambo ambalo ni bora zaidi. Akasema alafu nikwambie kitu Tunu, na kuibia siri. Kanisani Ni mahali pa kuja kusali na kuondoka. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Yuko yani mimi katika pito ambalo nimepitia niliona kama Mungu ananifundisha kitu. Kanisani ni mahali pa kuja kusali na kuondoka, ni kusanyiko la watoto wa Mungu, abudu, ondoka. Kanisani sio kwamba naenda kusali pale nitakutana na mume atanioa. Sio, unanielewa? Nikamwambia ndio nakuelewa. Ichukue hiyo kutoka kwangu. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akasema siku za nyuma pastor aliwahi kuniita, yani mchungaji wa pale aliwahi kumuita, akamwambia binti yangu njoo nikwambie kitu. Huyo msichana ananiambia mchungaji alinisanua jambo kuhusu mambo ya washirika. Nikamwambia Ananiambia dada, mchungaji alimwambia unaona washirika, unaona kila mmoja anakuja nyumbani mwa Mungu. Kila mtu anayekuja nyumbani kwa Mungu ana jambo lake moyoni mwake. Kuna yule ambaye yeye anajua ni vyema kukusanyika kama ambavyo Mungu ameagiza kwamba tutakusanyika siku fulani siku fulani na tutaabudu Mungu pamoja, maana ni jambo linalompendeza Mungu, ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo anatenga muda wake, anakuja, anaabudu, anaondoka. Kuna yule ambaye yeye anakuja kuabudu, lakini ana shida, anataka Mungu amuonekanie kwenye jambo lake. Akaniambia wengi unawaona hapa, wengi sio fresh. Nikamwambia alikuwa anamaanisha nini huyo mchungaji wako? Akasema ndo aliniambia, kwa mfano si hapo unaona kwa mfano kama kuna vijana watashi nini smart, unaona wadada, unaona wengine wa single mother wako vizuri kiuchumi na nini. Siri za hao mchungaji anazo, wanasumbuliwa na nini, wana matatizo gani, wanapitia changamoto gani, wanalia Mungu akumbuke kwa lipi. Mchungaji hawezi kusema siri za watu, lakini alinisanua akaniambia asilimia kubwa wagonjwa. Nikamwambia yani wagonjwa? Ndio mchungaji aliniambia. Kuna huyo kaka huyo mmoja nakwambia alikuwa hapa, sasa hivi ameondoka, alikuwa very smart, very very smart, lakini alikuja hapa ni katika kumtafuta Mungu amkumbuke kwenye jambo lake. Ni mgonjwa, alikuwa na maambukizi, lakini huwezi ukamjua, huwezi kumjua wala kumdhania. Na wadada kibao walipita pale, kibao walipita, kwa sababu alikuwa anawa promise kuwaoa. Yani nilihisi kama kijasho fulani hivi, yani unajua kuna kijasho fulani hivi, yani kama kinakuja faster pap, yani kuna habari mtu unaisikia ni unapata kama kijasho. Nikaambia we, usiniambie, usiniambie yuko wewe. Nikamwambia ila kweli yuko, yani sio ila, ni ukweli, ni ukweli. Hasa mimi si niko hapa siku nyingi, si niko hapa siku nyingi, najua huyu alikuwa na huyu, najua huyu alikuwa na huyu, huyu alikuwa na huyu. Hasa unajua mapenzi yetu, kwa sababu uzinzi ni dhambi, yanafanyika sirini. Unapotoka na mtu upazi sauti kwamba mimi natoka na fulani, si hayo mambo hayapo, si tuko hapa tunaabudu Mungu, haya mambo yanafanyikaje? Si dhambi hizo? Na dhambi zinakemewa pia. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Tunu. Tunu anasema haya ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na huyu dada ambaye tuko tunaimba naye praise team. Niliogopa sana. Niliogopa sana. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yeyote mimi nimemweleza kama mimi nimetoka na Kevin. Hayupo. Na kwa nini sijaeleza? Nikwambie. Kuna sheria katika makanisa, uzinzi hautakiwi. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika sirini. Ni rahisi sana mtu mmoja kutoka na watu wengi, kwa sababu mapenzi ni ya siri. Kwa hiyo kijana mmoja anaweza akajikuta Au akajihusisha na mahusiano kama ni kikundi, anaweza akajikuta amekuwa na wasichana wote kwenye kikundi, kwa sababu watu hawasemi. Kwa sababu nini? Ni masuala ya dhambi. Uzinzi ni dhambi. Kwa hiyo ninatoka na fulani, natoka na fulani, hivi vitu havipaswi kuzungumzwa huko. Unatoka na fulani kwa sababu unatakiwa mtu ungoje mpaka pale wakati utakapofika utakutana na mwenza, na taratibu za kikanisa zinafahamika. Taratibu zote za kama kwa mfano mazungumzo yenu, mtapata muda, mtajadili pale mnapojadili, mzee wa kanisa anakuwepo hapo. Lakini sio hivyo tu, kuna hatua mpaka za kupima afya na kila kitu kinakuwa kiko chini ya usimamizi, na mtakaa mtangoja mpaka siku pale madhabahuni mtakapoapa, yani kiapo kile cha ndoa kitakapofanyika, nyinyi sasa mtakuwa ni mke na mume, na ndio mtakuwa mpo na uhuru wa kukutana kimwili. Tunu anasema huyu dada alisisitiza sana kuhusu haya mazungumzo yake, akaniambia kwa hiyo kanisani ni mahali pa kuja kusali na kuondoka. Kwa mfano unamuona yule mkaka ambaye anakupenda wewe, yule alisema mimi ninampenda Tunu. Unaona eh? Anajua wewe unampenda Mungu sana. Kwa hiyo ina maana ni kumwekea misimamo. Kama unaona kwamba ni mwanaume ambaye yeye atakufaa ukampenda pia, ni kumwekea misimamo. Wanaume wana shida ya udhaifu baadhi yao, lakini kuna wale ambao kweli kabisa wamesimama kweli, sio kwamba hawawezi kufanya hivyo vitu, lakini wanaangalia mahusiano yao kati ya wao na Mungu. Na akanitolea hadi mifano, akaniambia unamwona yule kaka, akanionyesha, akasema yule kaka mimi nimeanza kumfahamu muda, kaka huyo ameokoka. Wasichana walikuwa wanajilenga kwake, hakuwahi kujihusisha na mahusiano na msichana hata mmoja, na mpaka pale alipokuja kumpata yule ambaye aliamini ni wa kwake, na ndo akamuoa, na sasa wako na familia, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tukizungumza kanisani, kuna mchanganyiko ya watu, yani kuna mchanganyiko wa watu tofauti tofauti. Kuna mwanaume mwingine yani ana misimamo thabiti kwamba uzinzi utaniharibia. Na akaniambia hata dada, unajua uzinzi unaharibu sana kiroho, unaharibu sana kiroho, unadhoofisha pia nguvu za Mungu. Ulikuwa unaweza kuomba, unashangaa spidi ya kuomba inapungua, uzinzi. Na ndio maana wazinzi wengi ukiwaangalia kiroho wako sharusharo tu, yani wapo wapo tu, yani wapo wapo tu. Mambo mengi wanayafanya ya ovyo yanaonekana kama ni kawaida, kwa sababu roho wa Mungu unakuta hayupo tena ndani yao. Ameokoka lakini ndio hivyo, yani ndo akina sisi, yani huku akiwa anacheka. Nikamwambia ni kweli, kanisani ni mahali pa kuabudu. Unakuja kanisani kwamba unasema unapata mume au unapata mke, kwamba nikienda pale sitakosa mke. Huyo mke mwenzako naye kapigika huko, ameamua kusalenda, amenyanyua mikono yake kwa Yesu, Yesu niokoe, Yesu nisaidie. Unajua amebeba mizigo mingapi? Unajua na vifurushi vingapi? Wewe unakuja tu unaanza kuparamia, unaanza kuhangaika na wadada kanisani, unahangaika na wakaka, ukiamini kwamba hapa ndo sehemu salama. Sehemu salama, watu wana vifurushi vyao vya mambo, watu wamebebelea mizigo yao. Nikamwambia ya, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Lakini haya maneno yalinifikirisha sana. Yalinifikirisha sana. Unajua kwenye mjumuiko wa watu mambo ni mengi, ndio hivyo unaona mimi nimetokea kumpenda Kevin. Yaani hivyo yani sasa nifanyaje yani? Sasa hivi niko kwenye maumivu, yani nifanyaje sasa jamani? Lakini nilijisikia vibaya sana. Na isitoshe mimi nilikutana na Kevin hivyo tulivyokutana, hatukwenda kupima afya zetu, tumekutana tu, mazingira yale yalichange kwa ghafla na kikatokea kilichotokea. Nilibaki tu na masononeko ndani ya moyo. Tunu anasema basi nikawa bado naendelea kuwa na maumivu. Ulipita mwezi mmoja, maumivu hayaishi. Maumivu hayaishi, alafu mtu kakupotezea. Nataka nikwambie nimepotezewa. Yaani kuna watu ni wakatili kuliko ninavyoweza kueleza. Kanipotezea. Ulifika mwezi wa pili, nina maumivu, namwambia yule dada ambaye ni daktari yule nilishia naye, namwambia na maumivu sana, yani na uchungu usioisha. Na uchungu usioisha, yani naifeel kama kuna kitu kiko hapa. Akaniambia utakaa sawa. Miezi mitatu.
Yani siku 90 utaanza kupata relief. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia yeye, ikipita miezi 3 utaanza kupata nafuu. Haijalishi umempenda kiasi gani. Haijalishi umempenda kiasi gani. Ila akanishauri ikiwezekana punguza ukaribu wa kumuona. Punguza ukaribu wa kumuona. Na hapo nataka nikwambie mamake kashaniita jamani. Sikwenda. Namwambia tu mama niko busy, mama atatafuta muda. Sasa niendelee kujipendekeza kwa mama kwa sababu gani? Hebu niambie, niendelee kujipendekeza kwa mama, nimeshapigwa za uso hapa, niendelee kujipendekeza kwa ajili gani jamani? Kwa hiyo sikwenda. Tunu anasema niendelea kungoja labda hiyo miezi 3 itapita nitajifeel kuachia. Nitajifeel kuachia. Kwa hiyo nilikuwa nina dodge, yani siendi kanisani. Siendi kanisani. Siendi kuimba. Na naulizwa nyumbani vipi, yani vipi wewe mbona wewe kanisani? Mbona wewe kanisani? Yani mimi nina excuse tu hapa ninasema hivi, yani leo, yani leo, yani leo hivyo yani. Maana na kwepa kumuona huyu Kevin ili nifanye moyo wangu angalau upate nafuu. Nikagundua kitu. Unaweza ukajikuta mtu unaacha ibada kabisa. Yani mambo ya mahusiano yanapoenda tofauti na vile ulivyotarajia, unaacha ibada. Kwa sababu mimi ndo kitu ambacho yani ndo nakiona sasa hivi. Siendi kanisani. Niliyekuwa na spidi kwenda kanisani, ninaenda nasikia raha, nasikia amani, ibada naifurahia ibada. Sasa hivi siifurahii tena ibada. Nasikia tu uchungu ndani ya moyo, nastahimili, lakini naona wapi. Na naambiwa tiba ni kukaa na mtu huyo mbali na mazingira yako. Sasa mbali na mazingira yako ina maana mazingira, ina maana ni kule kanisani, ina maana nisiende, tusionane, tu niweze kupona. Tunu anasema katika nyakati hizi za maumivu makali, nikiwa na ngoja hiyo miezi 3 ambayo nimeambiwa kwamba baada ya miezi 3 siku 90 nitaanza kuona nafuu kubwa sana ya moyo wangu kupona. Kaka yake na Kevin haachi kunitafuta. Jamani, ukaka havunjiki moyo, hakati tamaa. Kuna siku namjibu vibaya, yani namjibu tu vibaya, namwambia jamani, nilikuambia nitakucheki, yani natamani hata unielewe, nitakucheki. Ananiambia nimekuelewa, nimekuelewa, basi nitakucheki. Sasa nakumbuka siku hiyo moja alinipigia, nikasema tu ngoja niongee naye. Nilikuwa tu niko mpweke, yani najisikia niko mpweke mpweke sana. Akanisalimia vizuri, nikamwambia unaendeleaje na wewe huko? Akasema naendelea vizuri, nilikuwa tu nimekumisi. Nikamwambia asante. Nikamuuliza hivi mmezaliwa nyinyi wawili kwenu? Akasema yes, tumezaliwa wawili. Tumezaliwa wawili, mimi pamoja na mdogo wangu. Sasa shida, unamjua mdogo wangu? Nikamwambia ya. Nikamwambia wewe hujaokoka kwa nini? Akasema kuokoka si ni neema tu. Mimi nampenda Mungu sana. Sijajikita labda kama mdogo wangu. Na kila mtu ana sababu zake, unajua. Kila mtu ana sababu zake za kuwa busy na Mungu. Kila mtu ana sababu zake. Mimi nikamuuliza kwa mfano kama mdogo wako ana sababu gani? Yaani kwa mfano kama Kevin ana sababu gani? Kabla ya kuokoka ilikuwaje akaokoka? Akasema sasa mambo ya familia. Nikamwambia mambo ya familia, lakini mimi ni mwanafamilia. Akasema hata sipendagi sana kuzungumza, unajua. Sipendagi sana kusema, lakini kwa sababu ni wewe. Lakini na share haya, najua na share na mtu sahihi, sitaki kusikia sentence yoyote inayoshare na wewe unashare na mtu. Nikamwambia asa mimi jamani, nawezaje kufanya hivyo jamani? Nawezaje kushare mambo mazito kama haya tunaongea? Akasema ya, unajua mimi nimejifunza kitu. Kila mmoja ambaye unamuona ana bidii ya kumcha Mungu anaweza akawa na sababu yake. Kuna mwingine tu amekuzwa katika hiyo misingi, yani katika misingi ya imani, yani amekuwa katika hiyo misingi, lakini kuna mwingine yeye hajakuaga kwenye hiyo misingi, lakini maisha, Amefika kipindi anaona kama mimi msaada wangu uko kwa Mungu pekee, ufahamu wake unafunguka. Ndio tunasema hiyo mambo ya neema, kwamba neema imemjilia, anamsogelea Mungu. Alafu kuna yule anamwendea Mungu kwa sababu ya matatizo, na pengine hilo ndio linaweza likawa ni kundi kubwa la watu, si ndio? Nikamwambia yes, kwa sababu hata mimi pia niwe muwazi, nilimuona Mungu akinitendea, nikaona nina sababu ya kuendelea kumuishi Mungu kwa sababu amenitendea muujiza mkubwa sana. Akasema, oh, utashare na mimi siku moja. Nikamwambia ya kabisa, tashare na wewe siku moja. Akasema Kevi, hata sisi tulipongeza hiyo hatua kiukweli, na hatukuamini, ila tukamuona ni mtu ambaye yuko serious sana, yuko serious sana na Mungu, na tukawa kama familia tunampa backup. Backup ina maana kuwa pamoja naye, na najua hata mama ameshaenda huko church mara nyingi sana kwenye nani mbalimbali, amekuwa akishiriki, labda siku za karibuni hivi kwa sababu ya umri nao mambo ya maradhi na hapa na pale, amekuwa labda mvivu anasali kanisani kwake, lakini tuliona ni kitu kizuri sana kwa Kevin. Nikamwambia okay, ni nini sasa ambacho kilimfanya aamue kuokoka? Akasema yani hapo ndio napata shida sana, unajua, yani sijui nikwambiaje, huwa sipendi kusema, yani sipendi kwa sababu haya ni mambo ya kifamilia. Nikamwambia tena, yani wala usio na wasiwasi. Akasema kuna shida ilimpata. It's okay, kuna shida ilimpata, ilimsumbua sana kichwani, ilimdisappoint sana, na kuna family member moja alikuwa akimtia moyo katika situation aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ushauri mwingi sana akawa anaambiwa. Kuna mwanasaikolojia pia akawa anazungumza naye kwa sababu ilimpa shida kidogo hiyo kitu ilimpata. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo akaanza kujihusisha na mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho yalimsaidia sana, alimsaidia sana kumweka akawa normal, tofauti na kipindi kile ambacho akiwa na hilo jambo lompata. Nikashtuka, nikamwambia jambo gani? Alipatwa na jambo gani? Akasema sis, yani usinipe wakati mgumu sana, ila turudi kwenye topic kwamba kila mtu anaweza kaa na sababu yake. Ukimuuliza, ukiwahoji watu utakuta mtu anakwambia why ilikuwa hivi, atakueleza kwamba ilikuwa hivi, wewe uliamua kujikita kumfuata Mungu mazima. Mwingine anakwambia sisi ni misingi yetu ya kifamilia, sisi tumekuzwa hivi, yani Mungu ni baba yetu, Mungu ni kimbilio letu, tumelelewa hivi, ibada ni sehemu ya maisha yetu. Lakini kuna wale ambao leo anaenda kesho haendi, lakini ni Mkristo, lakini sio amejikita sana, anaweza kamaliza mwaka mmoja miaka 2 haendi church kabisa, lakini sasa ana change, anaanza kuhudhuria ibada. Kwa Kevin alipatwa na jambo, na jambo alikutana nalo lipi? Kumbuka mimi hapa nimekuwa na Kevin usiku mmoja na nimeachwa. Nilitamani sana kujua, nilitamani sana kujua ni kitu gani hicho. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Tunu. Msikilizaji, muda umesogea kweli jamani. Mimi ni kushukuru sana, lakini nikwambie kesho Jumamosi jamani, tunakutana pale Village California, iko pale Tegeta Wazo. Unataka kufika, kamata hizi namba. Kutakuwa kuna sherehe pale ya miaka 2 toka kuanzishwa kwake. Kuna punguzo la bei kwenye kila kitu ambacho kinauzwa pale jamani. Kuna vinywaji, kuna swimming pool, kuna room nzuri sana, kuna kila kitu cha kuvutia. 0759000116 0.